Manyi, shoga yangu hapa kwake mbona pambe?
Ah, sana.
Mwenyewe anaonekana anajipenda huyu.
Huyu kijumbe wetu huyu ni mtu maarufu, anafahamika na ana status kubwa kwenye hii jamii. Yule na michezo yake haichezeshi hapa tu, anachezesha mpaka nchi za nje. Anasafiri ma Nigeria kwa ajili ya michezo, Madubai kwa ajili ya michezo, Ghana kwa ajili ya michezo.
Wewe.
Yaani kashasafiri nchi kibao kwa ajili ya ukijumbe tu, sijui umenielewa. Na kwenye nchi hii pia anachezesha watu wakubwa tu, watu maarufu, ma celebrity, ma star.
Kwa siku hapa na mimi naweza nikaleta ile mchezo mwenyewe nikapambana na Chimama, nikapambana na Opa.
Ndiyo. Sasa je,
Mami,
Karibuni.
sio kwa nyama hizo.
Yaani kama vile nina ndundu.
Sasa nilikuwa nimekuletea yule mtu ambaye nilikwambia anahitaji naye kucheza mchezo, lakini kwa kijumbe mwaminifu mwenye akili zake timamu.
Oh.
Ehe, na mimi nikaona wewe shoga yangu ni mtu wa kuaminika, nimlete kwako.
Okay.
Ehe, shoga yangu mwenyewe ndio huyu hapa.
Mimi.
Ya, karibu. Alright. I hope utatoa pesa leo, si ndio?
Nimegairi leo, nilikuja kuangalia tu kijumbe nani.
Wewe si umesema leo umekuja hapa na kizimba cha hela unataka umkabidhi bibi huyu akuandike jina tena muanze kazi.
Ah, shoga yangu. Nimeshakwambia mimi leo nilikuja kuangalia tu kijumbe nani. Sasa unavyotaka kuniforce nitoe hela zangu vipi?
Eh?
Wewe sampuli hii hujui hii. Eh?
Jamani.
Wewe unaona hizo nyama zinaweza kuvumilia kukaa na pesa za watu hapa? Eh? 7 dakika 8, 7 dakika 9.
Jamani.
Staili hiyo unaijua kabisa kwa matumizi. Haiwezi kuvumilia shida.
Wewe, mwambie mwenzako michezo yangu mimi ni ya kiuaminifu, nachezesha michezo watu wakubwa.
Ah, no mami, asante. Mimi naumwa. Mwenzako mimi pressure yangu ya kushuka. Nisije nikajiua bure. Asanteni, mimi naombeni niwaache jamani.